Mimi kupitia mfuko wa jimbo nitawachangia shilingi milioni 5 Sombanya Soko na milioni 5 Komaswa. Jumla kata ya Komaswa kwa mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Diwani, itawaletea shilingi milioni 10. Mheshimiwa Rais ameelekeza Mama Samia kwamba mahali palipo na shida za watu tuondoe kero za wananchi. Mheshimiwa Rais Mama Samia kuwa rais wa Tanzania 25 30. Uongo kweli? Tukifanya kazi nzuri, maana kwenye vitongoji na vijiji 2024 wanakuwa Chama cha Mapinduzi. Tukifanya vizuri, wabunge, madiwani wanakuwa wa CCM 2025. Kwa kwenye mambo ya miradi ya wananchi hakuna mzaha. Kwamba vijiji vyote mpaka mwezi wa 12 tuna vijiji 26 ambavyo havina umeme katika jimbo hili. Umeme upelekwe. Umeme ni maendeleo. Umeme ni hatua. Na bahati nzuri kwetu hapa kwenye jimbo langu karibu kila mwananchi anahitaji umeme nyumbani kwake. Kila mwananchi anataka umeme. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta walimu, ameleta madaktari, ameleta manesi. Kwa hiyo tunataka walimu wajipange, performance ipande. Tunataka hapa kwenye vituo vijiji, vitongoji wawe ni wa CCM. Tunataka diwani wa kata hii uchaguzi ujao awe ni wa CCM. Tunataka mbunge wa jimbo hili aendelee kuwa wa CCM na halmashauri aendelee kuongozwa na CCM na rais wa nchi aendelee kuwa wa Chama cha Mapinduzi. Na sehemu nyingine anaitwa Samia Suluhu Hassan. CCM oyee! Si mnanipata eh? Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote ambao wamepata nafasi mbalimbali. Lakini wale ambao pia walikosa, hapa hakuna kutambiana. Uongozi wewe ni kijiti. Unapata nafasi wewe leo, utakaa baada ya muda fulani atakuja mwingine na mwingine na mwingine na maisha yanaendelea. Watumishi wa serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu CCM ndio chama tawala, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio ya chama kingine, si ndio? Kwa hiyo tukikuita kiongozi kama ni mwalimu wa msingi au sekondari au tukaita taasisi yoyote, wanalazimika kuja kwenye kao na kutuambia tuna shida hii na hii na hii, tupe maelezo. Kama kuna mipango ipo, kuna fedha wamepokea, namna ya kusimamia. Lengo ni kuondoa kero za watu. Kwa watumishi mkiitwa, tunaomba mtoe ushirikiano. Ambacho hatutaruhusu ni kugombana gombana, kuingilia majukumu ya watu. Maana kila mtu kwenye nake kuna kipande. Ninajua uongozi ni mpya, na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Tarime. Tutaweka mpango, mwenyekiti, wa kutoa mafunzo, chama kisimamia mafunzo kwenye ngazi zote, ili kila mtu afanye kazi kwa mipaka yake. Usimkute katibu mwenezi anajigeuza kuwa katibu wa tawi au wa kata. Unajikuta katibu anajigeuza kuwa mwenyekiti. Hapana, kila mtu afanye majukumu yake.